Wanawake wawe watumwa wa wanaume. Wamezungumza vizuri, na kupitia marekebisho ya sera, sheria na jitihada mbalimbali tunazozichukua za kukuza uchumi, tumeweza kwa kiasi kikubwa kupunguza tatizo hili la kutokuwa sawa baina ya wanawake na wanaume. Kwa hakika hapa nataka niweke msisitizo. Kuna mambo ambayo mpaka dunia itakwisha wanawake na wanaume hatutakuwa sawa. Mimi kama mwanamke, Mungu amenipa kazi ya kubeba mtoto tumboni kwangu na kumtoa kwenye mwili wangu, kazi ambayo mwanamume hutaifanya. Hutaifanya hata siku moja. Hata maendeleo gani ya sayansi yafanyike, hutaifanya. Lakini la pili, mwanamume umepewa jukumu la kuniwekea mbegu ili nibebe hiyo mimba na nimlee huyo mtoto tumboni kwangu, kazi ambayo mimi kama mwanamke sitaifanya, hata dunia ishe sitaifanya. Kwa hiyo kuna kazi ambazo Mungu amezigawa za wanawake na za wanaume. Hapo hakuna cha usawa, hapo tunakwenda kama Mungu alivyotuumba. Lakini mengine nadhani maonyesho yameonyesha hapa kwamba mengi ya mengine ya kidunia haya tunaweza kuyafanya, tunaweza kusaidiana. Tumeumbwa tusaidiane, kwa hiyo tunakwenda kusaidiana. Lengo la 11 ni miji inayoendelea, miji mizuri inayoendelea. Hili nalo tunajitahidi kuifanya miji yetu iendelee. Tumeanza na tunaendelea. Lakini lengo la 16, nimeruka malengo katikati hapo, ambao Tanzania bado hatujafikia hatua ya kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nataka niende kwenye lengo la 16. Na hili lengo linazungumzia mambo ya usalama na utulivu, haki na kuwa na taasisi madhubuti za utoaji wa haki. Lengo hili Tanzania tumelifanyia kazi vizuri. Usalama na utulivu ndiyo mila yetu, ndiyo jadi yetu. Hiyo haiulizwi na tumeendelea kuiweka nchi yetu katika hali hiyo. Lakini suala la upatikanaji wa haki na kuwa na taasisi madhubuti za utoaji wa haki, hili tumelifanyia kazi, na hasa baada ya kuunda Tume ya Haki Jinai ambayo imeleta mapendekezo, mapendekezo yanaendelea kutekelezwa, na sasa kwa kiasi kikubwa utoaji wa haki umeimarika na haki kwa watu inapatikana. Ndugu zangu, nataka sasa niende kwenye lengo la mwisho, nalo ni lengo la 17 ambalo linasema kufanya kazi kwa pamoja, partnership. Na hapa imesemwa vizuri, dada yetu Susan amesema vizuri. Sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar tunafanya kazi vizuri na mashirika ya kimataifa, Umoja wa Mataifa, United Nations, European Union, World Bank, African Development Bank, International Monetary Fund, mashirika yote ya kimataifa, UNESCO. Juzi mmemwona mama wa UNESCO amekuja hapa, tumezungumza, ameondoka. Mashirika yote ya kimataifa, lakini na watoa fedha kimataifa, tunafanya nao kazi vizuri, na ndio imetuwezesha kutekeleza malengo yote haya. Lengo la 7 ni partnership, nalo tunalifanya vizuri. Tunakuza diplomasia yetu Tanzania ili tufanye kazi na ulimwengu, na Tanzania iwe sehemu ya ulimwengu, na tuende na maendeleo ya ulimwengu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, ufafanuzi wa tulioyafanya,